Nini maoni yako?
Ni wa kawaida,
Eh?
ni wa kawaida,
Yanga hii imefanya usajili wa kawaida?
ni wa kawaida. Yaani ukilinganisha na JKT Tanzania tulivyo, Yanga ni wa kawaida.
Eh. Ah, Masau Bwire.
Huo ndio ukweli. Kwa hao wengine sawa, lakini kwa JKT Tanzania sisi tunasema Yanga ni wa kawaida.
Usigambe ukamala.
Mi nasema ni wa kawaida.
Manake
Ili uthibitishe ukawaida wao na uthibitishe ubora wa JKT Tanzania katika msimu huu ni pale ambapo tutakapokutana. Na tuliumia, tulisikitika kwa sababu tulikuwa tucheze nao tarehe 16, lakini ghafla mchezo ule ukaahirishwa na kwamba utapangiwa siku nyingine, na hiyo pengine ndio ilikuwa pona pona yao. Sasa hivi usingekuwa unaniuliza maswali hayo kwa sababu kila kitu tungekuwa tumemaliza.
Sasa huenda mkacheza nao mkakutana na balaa zito. Watu wamekula sita.
Hao ni wao, sisi ni sisi. Ubora wetu ni tofauti na ubora wa yeyote katika ligi ya msimu huu. Sisi tuko vizuri katika kila eneo, na ninadhani hakuna Mtanzania ambaye hatambui wala kulijua hilo kwamba JKT Tanzania kwa sasa ni timu ya aina gani. Na sisi huwa tunapenda timu kama hizi ambazo zinapewa upatu kwamba ziko vizuri, tukutane nao mapema ili Watanzania wajue ubora wa JKT Tanzania uko wapi. Najua unapokutana na Yanga, unapokutana na Simba japo kidogo ndo hivyo, kutana na Azam, ndizo timu ambazo wengi wanadhani kipimo cha ubora wa timu nyingine kwamba wao ni bora zaidi kuliko wengine. Sasa sisi tunataka tuondoe hiyo hali katika fikira za Watanzania kwamba miongoni mwa timu ambazo ziko vizuri, ambazo hazipaswi kutaniwa taniwa na kupuuzwa puuzwa ni JKT Tanzania. Sasa ili watu watambue na kuheshimu ni pale utakapokutana na Yanga ukamchapa, ukakutana na Simba ukamchapa, ukakutana na Azam ukamchapa, kidogo Singida. Kesho ni Singida, tunao hapa KMC. Njoo uthibitishe ubora huu wa JKT Tanzania ambao nausema hapa kwa sasa. Kwa hiyo Yanga bwana, sisi tuliwatamani sana tarehe 16, lakini kayeyuka ghafla. Hiyo ndo ilikuwa pona pona yao. Nina imani tutakapokutana basi tathibitisha ubora na uwezo wetu katika msimu huu wa ligi.
Msimu huu mmekaa sana kileleni.
Na ndio hicho ninasema kwamba Yanga wamefikisha alama 19.
Ndio.
Sisi tuna alama 17. 17 ukiongeza 3
20.
20. Sasa hizo 20 tunazo kesho. Kwa hiyo Yanga wanaongoza ligi kwa muda tu, kwa masaa ambayo hatayafiki 24.
Lakini Masau nyewe mna mechi nyingi mkononi mmecheza.
Achana na mechi nyingi mkononi. Tunapocheza nao si anachapwa, sisi tunasonga mbele na yeye anabaki nyuma. Hilo lisikupe shida. Nina imani, nina hakika kwa malengo tulionayo, uwezo tulionao, msimu huu kichapo cha kizalendo hakiepukiki. Hakuna mtu ambaye atakikwepa kirahisi. Na ndio sababu nikasema timu kama hizi sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine, wala usingekuwa unauliza haya maswali unayoniuliza hapa, kwa sababu tayari tungeshachapa, wangeshahuzunika, wangeshatii amri kwamba hakika JKT Tanzania msimu huu ni watu wa kuogofya. Na hilo ndilo tunalohitaji msimu huu. Kila mmoja aheshimu kabisa kwamba JKT Tanzania wako vizuri na wanachapa kila anayekuja mbele yao. Ndio sababu nasema Yanga hapa wameongoza ligi kwa sasa kwa masaa tu. Kesho sisi tuna alama 20. Ni katika uwanja huu huu wa KMC tunao Singida hapa.
Mtamfunga Singida? Mtamfunga?
Hiyo ni mapema, hiyo ni mapema, hiyo ni mapema. Na huyu ni afisa habari wa Singida.
Asante kidogo.
Mimi nawahi.
Huyu ni afisa habari wa Singida na yeye anajua fika kwamba
Ametamba sana hapa kidogo. Ametamba sana. Amesema kwamba kesho mtoki.
Eh.
JKT.
Ametamba sana.
Naam.
Sasa inabidi JKT watuongezee mtu.
Nitakupa, ngoja nimalize hapa, nitakupa.
Pale JKT pale watuongezee mtu ambaye tunaweza tukapishana pishana naye maneno. Mzee Masau tunamheshimu.
Manake mimi kumpiga kesho.
Hiyo mechi ndugu yao ni mechi, na ni mechi ambayo upekee wake tunakuja kuzindua uwanja wa KMC kwa mechi ya kwanza kuchezwa usiku.
Ndio.
Bwana bodi wametuheshimisha.
Hata KMC wenyewe hawajauzindua uwanja wao kucheza usiku.
Tunashukuru katika hilo.
Tunautwanga pale Singida na JKT. Sisi tulikuwa wenyeji wa mchezo huu. Kwa hiyo mashabiki tunawakaribisha. Tayari tumeshatangaza tiketi, viingilio ni shilingi 3000 mzunguko, 5000 VIP. Ukiwa na N-card unanunua tiketi hata ukiwa nyumbani kwako. Waje washuhudie soka safi. JKT timu nzuri. Kuna watu wakiwaona JKT wanajua balaa lao.
Na nina imani kwamba
Kuna watu
Na kwenye rekodi, ngoja kwanza ongee bwana, akiwa anaongea mzee Masau, mimi siwezi kuongea.
yeah. Hebu ongelea hiyo rekodi.
Kwenye rekodi, Singida Black Stars ndio timu pekee iliyovunja unbeaten ya JKT nyumbani kwao. Walicheza mechi mfululizo bila kufungwa pale. Sisi tukaenda tukavunja ile unbeaten. Kwa hiyo najua wanafahamu ugumu wa mechi ya kesho na wamejipanga kuja kurudisha ile heshima, lakini tutakutana uwanjani inshallah.
Na anajua tunapokuwa nyumbani kwake kwamba ni nini huwa kinafanyika.
usiku hawasumbui usiku.
Hiyo mechi ndugu zangu, hiyo ni mechi ambayo hatuwezi hamna mtu anaenda na matokeo mfukoni. Kwa hiyo tutaenda kupambana, sisi tunaamini tutapata ushindi na wao wanaamini tutapata ushindi. Sasa jibu litapatikana kesho, ndio maana mashabiki inabidi waje kwa wingi waushuhudie mchezo huu, nani ataondoka na ushindi. Lakini Singida tunajiamini.
Mechi ya mwisho Masanza mpata alama 3 mbele ya Dodoma Jiji.
Mpira kuna sio sisi tu. Kupata sasa hivi alama 3 si mchezo. Si ndio?
Ni kazi.
Sasa hivi kupata alama 3 namshukuru Mwenyezi Mungu, ligi inazidi kuwa ngumu, lakini ndo uzuri wa ligi yetu na ndo ubora wake kwamba hakuna mechi ambayo inatabirika, yote anaweza kapoteza. Sisi hatuwezi kupoteza alama nyingine 3. Tutazipambania kufa na kupona kesho. Tayari wachezaji wanafahamu umuhimu wa kushinda na tutamshukuru Mwenyezi Mungu tukipata alama 3 kwa sababu zitatuandaa vizuri kwenda kwenye mechi ya kimataifa ambayo tunaenda kucheza tarehe 25 kule Zanzibar.